Sasa nawaambia nyinyi mnaokwenda kutambika katika mizimu, kwenye mapango, kwenye misitu, kwenye makaburi na sehemu mbalimbali, msione kwamba mnawatukuza wakale wenu na wahenga wenu, mnawasababishia matatizo makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama mnavyojitafutia matatizo makubwa nyinyi wenyewe. Usiende kutambika hata kama waumwa kiasi gani, hata kama wauguliwa kiasi gani, hata kama una shida kiasi gani na ufakiri wa kiasi gani, matatizo yanakuandama kwa kiasi gani, usithubutu kwenda kutambika katika mizimu. Ni jambo ovu, unamsababishia matatizo yule ambaye amekutangulia mbele ya Allah, bali unajitafutia laana wewe mwenyewe. Ni laana, unajilani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waliotutangulia katika wema, wazazi wetu waliokufa katika Uislamu, mababu na wengineo, wanahitajia zaidi sisi tuwaombee dua, tuwaombee dua. Ewe Allah wasamehe hao, ewe Allah warehemu hao, ewe Allah waondoshee adhabu ya kabri, ewe Allah jaalie makaburi yao kuwa ni bustani katika bustani za peponi, ewe Allah usijalie makaburi yao kuwa ni mashimo katika mashimo ya motoni, ewe Allah wape pepo, ewe Allah waondoshee kadha, wasamehe makosa yao. Watakiwa wewe mtoto na wewe kizazi chema uwaombee wazazi wako.